Ya universal health coverage. Ni kweli ama si kweli? Na ndio mimi nimekuja hapa kusema hivi, hawa vijana wetu wanaishi humu humu kwenye vitongoji. Ndio nimekuja hapa leo tuwajengee hostels ya vijana 340 watakuwa wanaishi katika hostels hapa. Vijana hoye! Vijana hoye! Hapa Teso tumeweka pesa ya serikali kujenga hostels ya vijana wetu wa university, vijana wa KMTC, vijana wa TVET zetu, vijana 6,500 tunawapangia hostel zenu, iko katika bajeti yetu ya mwaka huu. Na kati ya hawa vijana 6,500, vijana wa KMTC hapa 340, wa Teso hapa KMTC watafaidika. Vijana hoye! Kupigia kwa program yetu ya housing. Unajua watu wengi hawakuelewa ni nini nilikuwa napanga wakati nilikuwa napanga mambo ya housing. Watu walikuwa wananiuliza hii manyumba unataka kujenga ni ya nini? Leo wanajua maana ya housing, kwa sababu hapa tutajenga hostels ya vijana wa Kenya 340 hapa Teso KMTC, 6,500 katika Busia County, so that our young people, the young people in our colleges, the young people in our universities, the young people in our Kenya medical training colleges, they should have decent places for them to live so that they can learn in an environment that is conducive for their success. Vijana hoye! Vijana hoye! Na wakati tunajenga hii hostel, wakati tunajenga housing, wakati tunajenga markets, tunapata nafasi ya kuajiri vijana wa taifa letu la Kenya. As I talk to you today, Monday, mimi nilikuwa hapa Busia, nilikuwa pale Nasewa. Tumeanzisha nyumba 2,000 mpya. Tunahitaji vijana 3,000 wa kufanya kazi hiyo. Leo asubuhi nilikuwa kule Funyula, tumeanzisha barabara ya kuunganisha Funyula pamoja na hapo Matayos. Jana tulianzisha barabara ya kutoka Mundere kwenda mpaka Sioport. Tumeanzisha ingine ya kutoka kule Nasewa mpaka iungane na Matayos. Mimi natangaza ya kwamba mimi nitakuwa hapa tena next month kuanzisha barabara ya kutoka hapa Kocholia kwenda Mukura kwenda Nambale mpaka ishike Butula. Watu wa Teso hoye! Teso hoye! Hiyo barabara nikuja nijenge. Tayari nimetangaza kandarasi, mimi natafuta saa hizi contractor, mimi nimeweka pesa ya kutosha. I am coming back here next month in April kuanzisha hiyo barabara ya kutoka hapa Kocholia kwenda Amukura kwenda Nambale kwenda mpaka kule Butula. Tunaelewana? Na nikikuja tena next month, mimi niliwaahidi ya kwamba hii barabara iko na msongamano kutoka boda kufika mpaka Miyanga. Hiyo barabara nimekubali sasa, tumetangaza kandarasi, tutafanya iwe dual carriageway, tuweke leni nne ndio tuondoe msongamano wa magari hapa Busia, hapa Malaba. Ni sawa ama si sawa? Ni sawa ama si sawa? Nilikuwa hapa Monday, mimi niko leo hapa Wednesday, mimi nitakuwa hapa next month. Mtaanza kunizoea ama si ndio? Sikizeni bwana, unajua hii dunia ya Busia hii si iliwacha nyuma siku mingi, sikulikuwa na ubaguzi siku mingi. Mimi nimesema Kenya hii hatutaki tena viongozi wa kabila, hatutaki tena uongozi wa kubagua watu wengine. Mambo ya ubaguzi na ukabila tumefungia nyuma, tunasonga mbele kama Wakenya, watu wa taifa moja. Na mimi kama kiongozi wa taifa letu la Kenya nitahakikisha hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma tena. Mimi nataka niwatangazie watu wa Busia na Teso, ile maneno ya zamani ya ubaguzi, ya ukabila, mimi nawaeleza leo hapa nikiwa hapa Kocholia, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, hamutabaguliwa tena. Tutatembea pamoja kama wananchi wa taifa moja, taifa la Kenya.
Busia hoye! Busia hoye! Leo nimekuja kufungua soko hapa hapa Amagoro, soko ya milioni 70, kwa sababu nilisema kina mama watafanya kazi mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali hakuna vumbi, mahali haiwanyeshei, kwa sababu hiyo ndio njia ya kuinua biashara ya kila mtu. Hiyo ndio njia ya kuleta usawa katika taifa letu la Kenya. Na ndio mimi nataka niwaeleze hapa Busia, I am very clear in my mind that Busia will never remain the same again as we go forward. Mbali na hiyo soko tunajenga hapa Amagoro, tunajenga soko ingine 15 hapa Busia County. Tumeweka pesa ya serikali 2.5 billion to make sure that we have enough markets in Busia County where there is storage, where there is cold room, where our traders can have a decent place for them to trade, and our farm products will not go to waste anymore, because we will have proper storage, we will have cold rooms, and we will make sure that we have enough food for our food security and enough trade for us to raise our economy in this area. Nyinyi mko tayari jameni, tuendelee pamoja? Busia mnasema tuendelee pamoja? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee pamoja? Ndio mimi nataka niwaulize. Mimi nilikuwa hapa Malaba, si ndio? Nimeanzisha hapo soko. Mimi niko hapa leo. Barabara ndio hiyo nimepanga. Leo asubuhi nilianzisha stadium kubwa ya watu 10,000 ya milioni 900 hapa Busia, pale mahali ambapo inaitwa Busia Town pale. Today in the morning, kwa sababu vile tunajenga Nairobi stadium kubwa ya Talanta, pia tujenge hapa Busia stadium kubwa ya watu wa Busia. Ama namna gani, my friends? Na tujenge kila mahali, kwa sababu mimi niliwaeleza Kenya haiwezi kubadilishwa na siasa duni ya ubaguzi na mambo ya ukabila. Kenya hii itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. And I am committed to making sure that every part of the Republic of Kenya there is equal development, because we belong to one nation called Kenya and we are all equal, and it is necessary for us to practice equity and make sure that no part of Kenya is left behind. No community in Kenya is left behind. We are working shoulder to shoulder together with a common destiny as the people of the Republic of Kenya. Nyinyi watu wa Busia mnasema tutatembea pamoja? Tutatembea pamoja? Ndio mimi nilisema tunatengeneza serikali ya broad based. Tuunganishe ODM na UDA na Kenya Kwanza, tutengeneze serikali ya kujumuisha Wakenya wote. Tuondoe siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko na mambo ya ubaguzi. Wakenya wote watembee pamoja. Nyinyi watu wa Busia mnasema tuungane ama tutengane? Busia mnasema tuungane ama tutengane? Kocholia mnasema tuungane ama tutengane? Teso mnasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane nione kwa mikono, wale wanasema tuungane. Tuungane jameni. Tuungane. Mnasema tufanye kazi pamoja. Tufanye kazi na viongozi hao wote. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Teso, nani anachagua MCA? Si ni nyinyi? Mbunge nani anamchagua? Senator nani anamchagua? Governor nani anamchagua? Rais nani anamchagua? Si nyinyi ndio kuamua? Si nyinyi ndio kusema? Mimi nauliza, saa ile mnachagua kiongozi, mnachagua kwa sura yake ama kwa kazi amefanya? Kwa sura ama kwa kazi bana? Si kila mtu atakuja kuonyesha kazi yake? Si mimi nitakuja hapa nionyeshe kazi yangu, nijenge KMTC, nipanue barabara, niunganishe hapa Kocholia na kule Busia, nijenge stadium, niunganishe stima, nipange hawa vijana. Yule mwingine si akuja aseme yake ama namna gani? Si mambo ndio hivyo ama ni aje? Ni kweli ama si kweli bwana? Unajua kuna majamaa wengine hapo wananijaribu. Mimi nimewaambia hawa watu nitawanyorosha asubuhi mapema. Unajua sasa si mulisikia juzi ati wanasema hawana agenda, ati hawana sera, ati hawajui kupanga vile vijana watapata kazi, ati hawajui vile watoto wetu watasoma, ati agenda yao ni moja, ati agenda yao ni William Ruto. Sasa mimi nataka niwaambie jamaa, hivyo ndivyo mmeamua.
Mimi niko tayari. Kama mnasema ajenda yenu ni William Ruto, mtapatana na mimi. Hawa watu nitawanyorosha mbio mbio. Ama namna gani, my friends? Sijui kama tunaelewana. Unajua saa hizi wanalia. Saa hizi wanalia ati oh, ati nimesema sijui wamekaa namna gani, ati sijui wamekaa namna gani. Si wao ndio walianzisha? Si walisema ati oh, angalia William Ruto vile amekonda. Sasa mimi nawaambia vile nyinyi mlianzisha, sasa mimi nataka niwaambie kweli, mimi nimepunguza weight. Si ni kweli? Kwa sababu mimi niko na akili ya kujua ya kwamba unaweza kupunguza chakula na uingie kwa gym ndio ukae chonjo. Nyinyi ambao mnasema vile nimekonda, enda mjiangalie kwa kioo. Si mnaona vile hao watu wamekaa? Si tumbo karibu inapasuka, kichwa imefura sijui kiasi gani. Alafu jana mimi nimewaeleza endeni kwa gym. Nimewaambia punguzeni chakula. Unajua wako na kiburi mingi. Kwa kiburi mingi ati wameanza kunijibu ati oh, sisi hatukuli kwako. Sasa jameni, my friends, bro, si kusema mnakula kwangu. Nilisema kama mngekuwa mnakula kwangu, vile nimepunguza mambo ya chakula, hata mimi ningewapunguzia nyinyi kama mngekuwa mnakula kwangu. Na si kusema mnakula kwangu. Mimi niliwaambia tu mahali popote pale mnakula, punguzeni kidogo. Wacha wananchi wengine wapate kitu ya kukula. Tumbo karibu inapasuka. Na muende kwa gym. Ama namna gani? Si namna hiyo? That is all I said. Na nyinyi ndio mlianza hiyo debate. Mbona mnalia? Mbona mnapiga kelele? Ama namna gani? Si walianzisha hiyo maneno? Sasa ninawajibu, nawaambia jameni, my friends, mimi nawaomba, punguzeni mlo. Hata kama ni ndizi mnakula, punguza portion ikuwe kidogo, vile sisi wengine tunavyofanya. Ama namna gani? Tuko pamoja? Ndio muache kulala kiholela kwenye hadharani na muache kuharibu hewa hadharani. Mupunguzeni mambo hiyo. Ama namna gani? Watu wa Teso tunaelewana? Kwa sababu mkipunguza kulala pengine mtapata agenda. Muache mambo ya personality, tushindane kwa sera na tushindane kwa mpango. Ama namna gani? Si nyinyi mko na akili mtaamua? Si mnaamua kupingana na kile mtu kazi anafanya? Ama mnaamua kwa njia gani? Na ule jamaa mwingine mwenye pepo ya ukabila na chuki, mimi nishampatia ilani. I have given him warning. Ama namna gani? Hiyo pepo yako ya ukabila, mambo unaleta, unaenda kuibia watu mayatima na wamama ambao wajane, mambo unafanya kwa watoto wetu, hatutakuruhusu mahali popote Kenya hii. You have no moral authority to speak on anything in the Republic of Kenya. A man who has no morals, who has no equity, he has nothing in his mind, wants to give us a lecture in the Republic of Kenya. We will not give you space to lecture anybody. You cannot lead anything. You cannot lead any part of Kenya. You cannot lead any community in Kenya. You are a useless fellow. Wewe tulikufukuza bunge, wewe barabara yako ni moja, uende ukiendanga. Ama mnataka ule mtu wa pepo chafu ya ukabila atuletee hapa Busia? Aende akienda. Aende. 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 Ama namna gani? And that I am not apologetic about. Sijui kama tunaelewana. Si wao wenyewe walisema they want personality politics. Si wao ndio wameleta hiyo siasa. Mimi niliwaeleza twendeni kwa sera, wakasema hawana sera. Nikawaambia twendeni kwa agenda, wakasema hawana agenda. Nikawaambia twendeni kwa mpango, wakasema mpango yao ni William Ruto. Sasa nitakutana na wao na niko tayari, nitawanyorosha hawa. Oh, nani bado mambo bado. Sijui kama tunaelewana bana. Hawa matapeli ni wanyoroshe ama nisiwanyoroshe? Ni wanyoroshe. Waende wakiendanga. Wakabila ni wanyoroshe. Wale wote wa chuki ni wanyoroshe. Wale wote wa madharau ni wanyoroshe. Wacheni kiburi kubwa bwana. Punguzeni kiburi, punguzeni hiyo maneno mengine. Kwa hivyo mimi sitaki kusema zidi hapo hapa Teso. Mimi nataka niseme hivi. Sawa sawa. Si hii mjengo iko hapa? Mimi nimesema mjengo hii iko hapa ni ya shilingi milioni 130. Sawa sawa. Na mimi kwa sababu nimeona pale mko na mjengo imejengwa nusu. Si ndio? Huyu mwalimu wenu amesema tuongeze madarasa 20 pale. Mimi Mnanielewa? Mimi nimekubali. Nitawajengea madarasa 20 kwa hiyo mjengo. Wapi yule contractor? Wewe bwana contractor huko hapo. Sasa sikia vizuri. Wewe utapanga kujenga hii, lakini meanwhile utaenda kunijengea, mimi nitakulipa. Utaenda kunijengea madarasa 20 kwa ile mjengo iko pale. Sawa sawa? Tunaelewana? Na hiyo kazi ya kujenga hiyo madarasa anza in the next 1 or 2 weeks. Anza kujenga. Mimi nataka ndani ya miezi 3 hiyo madarasa iwe imekuwa tayari, hawa watoto wangu waendelee kusoma jameni. Vijana hoye! Vijana hoye! Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee nione. Kwa hivyo watu wa Teso mnasemaje? Ati watu wa Teso mnasemaje? Ati watu wa Teso mnasemaje? Ati watu wa Teso mnasemaje? Wapi tutam ya Teso nione? Tutam, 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 tutam. Basi hapa niko na viongozi wenzangu. Niko na gavana wetu Mheshimiwa Otuoma. Wapi makofi ya Mheshimiwa Otuoma?